Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na kutokea Newala mkoani Mtwara. Leo ulikuwa unafanyika mnada wa kwanza kabisa kwa msimu huu ambao tuko nao, ni mnada wa korosho, na macho na masikio ya wakulima, wafanyabiashara na wadau wengi ni kutaka kujua hasa bei ikoje, bei ya juu lakini pia bei ya chini. Sasa ninayo taarifa rasmi kabisa kutokea Newala ambayo inasema mnada umefanyika na mnada wa kwanza huu umekuja na majibu yafuatayo. Na unasikiza kwa makini. Jumla ya barua 34 zimetumbukizwa kwenye sanduku lile la zabuni. Lakini kati ya kampuni hizo, barua hizo 34 za kampuni tofauti tofauti, ni wastani wa barua kama sita hivi ndizo ambazo zimeruhusiwa kuchukua mzigo baada ya kufikia bei ambayo imeonekana kidogo ina haueni. Sasa bei ya juu ni shilingi 2525 na bei ya chini ni shilingi 2468. Hii ni kutokea Newala kwenye chama kikuu cha ushirika TANECU ambao walikuwa wanasimamia mnada huu. Nikukumbushe, msimu uliopita bei ya juu ilikuwa ni shilingi 2717 kwenye mnada kama huu wa kwanza ambao ulifanyika Newala. Bei ya juu ilikuwa shilingi 2717 na wakulima wakagoma kuuza korosho zao wakisema hii bei ni ndogo, jambo ambalo lilipelekea baadaye serikali kupitia kwa kauli ambayo ilitolewa na Rais Magufuli kuamua kuingilia kati na kununua korosho. Sasa mwaka huu bei imekuwa ni chini ya ile ya mwaka jana. Bei ya juu imekuwa 2525, lakini wakulima kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika ya TANECU Shaibu Haifai anasema wamekubali kuuza. Tupo nafasi nimemtafuta hapa mwenyekiti huyu wa bodi ya chama kikuu cha ushirika TANECU Haifai, anaitwa Shaibu Haifai Sadiq. Nazungumza naye atufahamishe zaidi nini hasa ambacho kimejiri leo kwenye mnada huu wa kwanza kabisa wa korosho.
Halo.
Habari sasa mwenyekiti.
Salama, habari za saizi?
Salama, bwana, mimi naitwa Bakari, mtangazaji wa mhariri Ayo TV, Millard Ayo.
Miradi hayo.
Ndio bwana, nataka kupa taarifa ya mwisho hapa, mnada umekuwaje mwishoni? Bei ya juu iko vipi, ya chini?
Bei ya juu iko shilingi 2525 na bei ya chini 2468, 68.
Kampuni ngapi?
Hizo ni kampuni at least kama sita hivi.
Kampuni sita zilizobidi.
Zilizobidi ni zaidi ya kampuni hizo, kwa sababu tulikuwa na barua 34.
Barua zilikuwa 34.
Ingawaje kampuni moja ilikuwa inaweza kuandika barua mbili au tatu.
Lakini jumla ya kampuni 34. Kampuni sita ndio hizo ambazo zimeingia kwenye kuchukua mzigo.
Ambazo zimeshinda hizo.
Tani ngapi zilikuwa?
Zilikuwa tani 13,100.
13,100. Sasa wakulima wameuza au vipi?
Wamekubali, wameuza.
Baada ya mnada wa leo ni nini kwa mkulima bana kusikiliza?
Kinachofuata sasa hivi ni chama kikuu cha ushirika TANECU kitaandika invoice kumwandikia mnunuzi, alafu mnunuzi ataenda kulipa hiyo fedha. Baada ya siku kadhaa, basi mkulima alipwe pia.